Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa imemwonyesha Pacome Zouzoua, Rais Engineer Hersi, lakini pia Balla Conte, Celestine Ecua na Dumbia, wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans, huku kichwa cha habari kikisema jeuri ya Yanga, dau la kishua la ibeba, Lomalisa itabiria makubwa. Na hii ni kuelekea kwenye mchezo wao ambapo Young Africans wamealikwa huko Rwanda Agosti 15, 2025, yani kimaanisha Ijumaa ya wiki hii, kwenye siku ambayo Rayon Sports wameiteua kama siku ya kuadhimisha ama siku ya kusherehekea, ambapo atatambulisha kikosi kitakachokwenda kutumika katika msimu ujao wa ligi kuu ya nchini Rwanda wa 2025-26 namna hiyo. Lakini pia watu wakisema shilingi bilioni 25 ndani ya siku 5 Yanga imeingia dili la kuvuna kiasi hicho, huku ikisema kuwa usajili waliofanya Young Africans umewawezesha kubeba mataji yaliyoipa hadhi klabu hiyo namna hiyo. Lakini pia Fadlu Davids ashikilia faili la Mkongo. Mkongo ni yupi? Inasemekana ni Jembe, beki huyo wa kushoto ambaye ameshapandishwa ndege ili kuwahi kambi mjini Ismailia nchini Misri. Ni Mkongo gani? Nenda kasome. Lakini pia Ibenge aunda ukuta wa chuma. Mechi za CAF, Azam imepangwa kuvana na El Merreikh ya Sudani Kusini. Huyo ni kocha Florent Ibenge akiweza kuboresha safu ya ulinzi ya Azam FC, na hii ni mara baada ya kuweza kumrejesha beki wa kati Edward Charles Manyama ambaye alitoka pale pale Azam FC kabla ya kwenda kutimkia vilabu vingine ya ligi kuu soka ya NBC. Lakini pia Chani 2024 Burkina Faso dhidi ya Mauritania, vita nzito Agosti 16. Kundi B itakuwa ni Central Africa dhidi ya Tanzania majira ya saa 2 kamili usiku, mchezo ambao kwa Tanzania utakuwa ni wa mwisho, ambapo tayari ikumbuke Taifa Stars ameshafuzu na ilikuwa ni timu ya kwanza kufuzu namna hiyo. Lakini pia Chani 2024 leo Jumatano, Madagascar dhidi ya Afrika ya Kati majira ya saa 11 kamili za jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende tukaujaze uwanja bila kubagua, kwa sababu mashindano ni ya kwetu. Lakini pia habari ya kiburudani nasema CR7 afanya kweli kwa Georgina. Nyota huyo ameamua kumchumbia mrembo huyo aliyezaa naye ambaye amekaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kama sio zaidi ya miaka 7 8, kitu kama hicho hapo. Lakini pia gazeti la Machinga Sport habari kubwa nasema Soa aanza kutupia Misri. Hii ni mara baada ya mchezo wa kirafiki ambao Simba Sports Club ilicheza na moja ya timu kutokea pale mjini Ismailia na kuibugiza mabao 2-0, huku bao la kwanza likifungwa na Mohamed Bajaber, goli la pili likifungwa na Jonathan Sowah, na akisema yeye anamtegemea zaidi Mungu kwa sababu yeye kama yeye anaona kila kitu kipo sawa, lakini kuna kuanza vibaya ama kuanza vizuri, lakini kila kitu anakipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Balla Conte akosha mashabiki Young Africans ni kwa namna gani kasome. Lakini pia CAF yapitisha Mkapa New Amaan Complex. Wanasema shirikisho la soka barani Afrika CAF limeidhinisha jumla ya viwanja 82 katika michuano ya vilabu, ambapo CAF imetangaza viwanja hivyo kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Katika viwanja hivyo Tanzania bara vimepitishwa viwanja vya Benjamin Mkapa na Azam Complex, na kwa upande wa Zanzibar CAF imepitisha kiwanja cha New Amaan Complex ambacho kwa sasa kinatumika kwa ajili ya michuano ya Chani. Hivyo viwanja ambavyo vitatumika katika hatua za awali za michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini pia Baraza ataka nyota Pamba Jiji wajitambue. Huyu ni Francis Baraza, kocha mpya wa Pamba Jiji, amesema anahitaji wachezaji wajitambue na wajue majukumu yao ni yapi kabla ya kufundishwa nini cha kufanya ama kukumbushwa nini cha kufanya. We mwenyewe jiongeze kwanza, tupunguziane mzigo. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Saifu, Instagram I am Hasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zitakuwa zimejitokeza.